Bado tuna akili ambayo ina uwezo wa kufikiri mambo mengi na kuweza kufanya mambo mengi na yakafanikiwa. Tujiamini. Kama una wazo, usiogope kulisema wazo lako na kushirikisha watu ambao unadhani kwa pamoja mnaweza kufikia kitu kikubwa. Nikitoka hapa kwa mfano, tunakwenda kuwa na kikao, mimi mtu wa ICT na biomedical engineer. Tuko kwenye hatua za mwisho za kutaka kuanza kufanya pilot ya ugunduzi ambao tunakuja nao katika kupambana na vifo vya akina mama kwa sababu ya tatizo la kutoka damu. Na hii ilikuja baada ya kuona akina mama wengi wanapoteza maisha na swala la kutoka damu nyingi baada ya kujifungua linaongoza katika kupoteza maisha ya akina mama. Na tukakuta wengi wanapata complications usiku wa manane, na hasa wakitoka kufanyiwa kwa mfano upasuaji, unakuta yuko kwenye zile dawa kama pethidine, kwa hiyo hawezi kujua kinachoendelea, damu inakuwa inatoka nyingi mpaka waje wagundue na kuona yuko kwenye pool of blood, tayari ameshafika hatua mbaya. Kwa hiyo jitihada za kukimbizana bado zinakuwa hazitoi matokeo mazuri. Tukasema what if ile shout for help ikifanywa na teknolojia kwa kutengeneza godoro maalum litakalowezesha ile damu ikitoka.
Tafiti nyingi zaidi ya 100 na kitu, lakini hizi ni tafiti ambazo tumeleta hapa kwa ajili ya maonyesho haya. Katika tafiti hizi pia tuna tafiti ambazo zimefanywa na wenzetu ambao ni adjunct clinical staff ambao ni wa hospitali ya zoni ya rufaa ya Mbeya. Zamu hii tuna washindani watatu ambao watakompiti kwenye hizi zawadi.
Tuna washindani 7 na jumla ya machapisho yaliyowasilishwa ni 10. Lakini pia tutakuwa na kategori ya idara au units, Department of Substantial Research Funding, idara ambazo zimeweza kupata pesa nyingi kutokana na tafiti. Hapa tuna idara tatu ambazo hatutaziona huko kwenye poster. Tuna Department of Obstetric and Gynecology, Department of Social Science na Department of Microbiology and Immunology.
Swala la ubunifu ni muhimu kwetu sisi vijana, hasa ambao ni taifa la kesho, kwa sababu ubunifu huu kwanza ukitokea kwetu sisi wenyewe tunakuwa tuna control chini ya huo ubunifu ambao tumeuanzisha sisi wenyewe, lakini pia ni mwanga na ni nuru kwa taifa letu.
Mgeni rasmi ambaye ameweza kutupa kuweza kutueleza mambo kadhaa ikiwemo kututia moyo sisi vijana ambao ndio taifa tegemeo la kesho katika kuweza kutumia uelewa wetu na ubunifu wetu kuweza kufanya mambo ambayo yanaihusu jamii kwa ufupi.
Kupata wasaa wa kusikia mambo mbalimbali hasa katika ubunifu na ubunifu huu kutumika kutatua matatizo mbalimbali katika jamii yetu. Ni jinsi gani sisi kama wanafunzi, hasa wanafunzi wa udaktari, tunaweza tukatumia ubunifu katika mambo mbalimbali kuweza kufikia au kutatua matatizo ambayo yanawapata wanajamii na yanawapata.